Na baba anamwambia mke wake baby, na mtoto wao anamwambia baby. Sasa inafika wakati ambapo mtoto anashindwa kutambua baby ni nani, baba au mama. Na kwa sababu hiyo hata mtoto anamwambia baba yake baby, karibu. Mimi nadhani tunaelekea pabaya. Na msishangae kwamba na frateli tena kwa mtu bila nia mbaya anaweza akakuita baby, na bahati mbaya akwambie baby na ni huyo. Nikifanya hivyo nadhani mnanielewa. Sijui itakuwaje, hisia zako zitakuwa zipi, mimi sijui. Lakini akikuona umevaa kanzu na unajiheshimu, atatafuta njia nyingine ya kusema huyu ni nani kwanza, atauliza kabla ya kukuita baby. Na kwa sababu hiyo hata kuita baby, atakuita jina ambalo unastahili, frateli fulani. Lakini ukiona unaanza kutaniwa kwa namna hiyo, ujue hata kama unatembea ni kama maharage. Maharage unapoyavuna ukaweka ndani ya store, yanafikia mahali yanaliwa na wadudu. Na ukiona dalili ya wadudu nje, ujue huko ndani kumekwisha. Kwa hiyo ukiona mtu anaitwa namna hiyo, angalia sana, kuna hatari, mtu huyo hayupo, hana zile sifa zinazohitajika. Na kama hana sifa zinazohitajika, basi tukinalotufuata najua mwenyewe. Naomba niseme kwamba mjue hilo na kulitilia maanani. Watu wakutambue, upende kujulikana kwa watu kwa jinsi unavyovaa. Unapokwenda kusoma neno la Mungu, nenda umevaa vizuri. Unakwenda kuwatembelea waamini, nenda umevaa vizuri na kadhalika. Na hayo siyasemi kwenu tu, kwa mapadre na kwangu mimi pia. Liheshimu kanzu lako, nimesema tangu mwanzo, lipende na kulitumia, litakulinda. Na nimekuonyesha ni kwa jinsi gani naweza likakulinda. Alafu unapokuwa na kanzu hilo, angalia unayotenda yanaendana na sifa ya kanzu hilo na kukusaidia kulinda usafi wa moyo na kukutambulisha kwamba wewe ni mtangazaji mstari wa mbele wa neno la Bwana. Na kwa sababu hiyo, hata unapopigwa picha umevaa kanzu, lazima uhakikishe picha hiyo inatoka vizuri kwa heshima. Lakini umevaa kanzu alafu unaingia katika wanahitaji, ngoja nikumbuke, mapozi ya kupigwa picha na kanzu. Na hata kama una kanzu, wewe pigwa picha umekaa vizuri, unaonekana vizuri. Mtaupotosha ulimwengu, mtapotosha malengo ya kanzu na mtajidhuru nyinyi wenyewe polepole, na hatimaye kushindwa katika safari yenu hii ya kuelekea upadre, kama hamtumii vizuri sayansi na teknolojia wakati huu, kama hamheshimu mavazi yenu na kuyapenda na kupigwa picha nayo vizuri. Kuna vitu ambavyo mimi navikemea kwa sababu imani huja kwa kusikia, lakini pia imani huja pia kwa wengine kwa kuona. Kama hawezi kusikia, anaweza kuona. Sasa mnapopiga picha, kuna vitu ambavyo havikusaidii. Piga picha ya kanzu, ndiyo status yako. Nyie mlio na makamera, kuna kitu kinaitwa status. Sasa katika status wewe unaweka picha ambayo si ya kanzu. Unatuwekea picha ya mapozi, sijui mapozi gani umevalia necktie na kadhalika na kadhalika. Hivi hiyo ndio status yako kweli? Sijaangalia mitandao yenu, kwa hiyo mnisamehe. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mtandao wako Kwa kuwa leo unashangilia kanzu, ukubebe umetulia katika kanzu lako, kwamba angalia frateli wetu. Mtakatifu Paulo mtume kwa Warumi amezungumzia vitu ambavyo ningependa niviguse, sio vingi, viwili au vitatu. Moja, anasema watu waepukane na ulevi. Nisikusema somo la leo, kwa hiyo lazima tuzungumze. Mimi ningesema kama kadiri inavyowezekana mtu asionje pombe. Hii ni amri ya ngapi? Mimi sisemi ni amri ya ngapi, lakini angalau uweze kujinyima, na hiyo ikukumbushe kwa nini unajitesa kiasi hicho. Ni kujinyima, ni maisha ya anasa, na hilo linahitajika. Ulevi ni wizi, kwa sababu unatumia kile ambacho angekitumia mwingine akafaidika, akapata kiatu, akapata nguo, akapata karo na kadhalika. Wewe unatumia ziada yake ambayo ungempa akatumia huko. Ni adui wa akili yako, unaopofusha akili yako, unaifanya isiweze kuelewa, inakuwa jinga jinga, bozi bozi, kazi yako inaisha. Huwezi kufanya lilo maana. Nashukuru Mtakatifu Paulo amesema hivyo. Kwa hiyo katika kipindi cha Kwaresima na baadaye tuwe watu wa kiasi. Na kitu kingine amekizungumzia pale, uasherati. Anasema tujizuie, tujikinge na kuacha uasherati. Amri ya 6 na hapo, mbona mjalizi hivi hamjui? Ya 6 na 9. Kwa hiyo lazima tuwe ametaja hizo, na kwa nini hakutaja nyingine nyingine sana? Ni kwa sababu hapo ndipo tunaanguka watu wengi. Kwa hiyo lazima tujikaze, sio kipindi cha Kwaresima, lakini maisha yanaenda kawaida. Kwa hiyo katika kipindi cha Kwaresima na baadaye katika mambo hayo mazito tujikaze, tutaweza kushinda, kwa sababu huyu anayekuja ana uwezo wa kutuwezesha kushinda. Nina sifa nzuri ya seminari hii katika matumizi mazuri ya vileo na katika kujishinda. Muendelee hivyo hivyo, mkijua kwamba kile mnachofundishwa hapa katika maana ya kujinyima na kujitesa na maandalizi mengine yote ni kwa ajili ya kuwasaidia muishi vizuri mkiwa mafrateli na baadaye muishi vizuri kama mapadre. Na waomba waamini na sote tulipo hapa, kipindi hiki kituwe cha baraka na hatimaye tuweze kumkaribisha Bwana katika nyumba iliyo safi, nyumba ambayo haina mikwaruzo, nyumba ambayo imetandikwa upendo, huruma na matendo hayo yatuwie baraka ya kutufikisha kwenye ufufuko, kuzaliwa kwa Kristo na hatimaye kushiriki naye maisha ya milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.